Mwanzo 27 kuanzia hapo mwanzo, wale wanaandikaga Mwanzo 27. Mpatie mwawaka, kuna kitabu kingine hapo, changanyeni kiko.
Hapa juu.
Ndio hiyo hapo, patie
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitika, mimi hapa. Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mataa yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu, nami namna ile nipendayo ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
hapo. Bwana asifiwe sana. Somo hili nafikiri tumelirudia mara nyingi sana. Nataka nikuwekee msingi hapo kwamba kuna watu wanaishi lakini wanaishi maisha isiyo yao. Haleluya.
Amen.
Ama wanafanya biashara lakini wanafanya biashara zisizo zao.
Zao.
Haleluya.
Amen.
Ama waliolewa lakini mabwana wale waliowaoa hawakuwa wao. Hapo nashangaa. Ha? Unashangaa hapo.
Ndio.
Ama walioa lakini wale mabibi hawakuwa wao. Ni kama kitu ilibadilishwa. Hapa kuna mabadiliko yalifanyika. Hapa Isaka amekuwa mzee na ndugu yake haoni, bali anasikia mtu kwa sauti, halo, ama kwa kumshikashika ndio atajua huyu fulani.
Amen. Ndio.
Hata nakumbuka hata mapua yake yalikuwa yanaelewa mtu akikuja akimnusa hivi, hata
Tajua.
kama kuna mjomba wangu tena ni ndugu yangu, akishika mtu namna mpaka kama ni mtu alimachakachaka atakujua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa kuna jambo ambalo nataka uelewe, ujipime sasa katika maisha yako. Maisha hii ninayoishi ni yangu ama nilibadilishiwa maisha? Hapa Isaka anasema yeye ameshakuwa mzee na anataka mtoto wake wa kwanza amtengenezee chakula kizuri ili afanye nini? Ambariki. Hapa sasa mama ya Isaka mwenyewe anasikia
Ya Esau.
bibi ya Isaka ama
Ndio.
akasikia vile huyu kijana mkubwa anataka kubarikiwa. Kumbe huyu kijana mwingine ndio alikuwa anapendwa na mama yake kuliko.
Mkubwa.
Sio kama ananipata hapo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndio nataka ujue wamama na mababa. Hapa mama kuna mtoto anampenda na kuna hapa baba mtoto anampenda. Lakini sasa hapa sana huyu mtoto ni wa kwanza, anataka ambariki ili huyu akiwa mkubwa, hata mzee akiondoka, akibariki wenzake hawa ndugu zake, zile baraka za baba yake ziweze kukaa katika familia hiyo. Ndio unanipata hapo sasa?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na ndiposa unaona boma nyingi kama mzee anaondoka, kuna kijana atateuliwa pale akuwe kama babake mwenye kusikia, mwenye kuzungumzia wa ndugu zake ama kuzungumzia familia.
Urani tao. Eh? Sasa yule hata kama atakuwa ni mdogo, kama mtamdharau, ile boma haiwezi kubarikiwa. Maana numono ule kelo kindo msata ndio alipewa ile fimbo ya mzee ya kubariki. Bwana sasa.
Amen.
Sasa hapa mabadiliko iko. Ha?
Ndio.
Mabadiliko imeingia.
Imeingia.
Na kama mabadiliko yameingia, lazima utaona kuna mabadiliko. Na ndiposa unaona watu wengi hata saa hii biashara zile walifungua na zingine ambazo walikuja kuweka haikuwa si yale maono yao. Kama unauza pengine cereal, wewe uzungumze na mtu uone hata mimi nataka kufanya biashara. Hai, biashara nzuri ni ya cereal. Unapata?
Ndio.
Lakini mtazungumza sana. Sasa wewe ulianza na ngapi? Hata uko una shilingi 20,000. Hai, mimi hata niko na 50,000. Basi hiyo nzuri kabisa. Hata ukileta utauza kihose. Haleluya.
Amen.
Lakini yule ambaye umezungumza naye na amekupatia maono kwamba nenda ufungue cereal, na yeye ako na cereal, lakini ako na gunia ngapi?
Mbili.
Mbili. Sasa wewe mjinga wa 50,000 yote itaenda pale kwa magunia mbili. Unanielewa?
Ndio.
Itabadilishiwa tu hapo hapo. Wewe nenda ulete hata mpaka Mungu Mungu. Utamwacha hapo hapo, manake yule atakupendulia. Watu nyota zao zinaendaga hivyo. Sema wametubora. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata mimi nataka niwafikishe kama mambo mwelewa. Hata unaonaga mabwana wengi wananyang'anywaga, mabibi wengi wananyang'anywaga mabwana. Ni viherehere. Ndio mapa anafanya kazi hata ndo manyanjala. Oh. Huyu ataibiwa. Hey. Sema majibu. Hata mnamapo kafuma natangaranya chai paka ni mwenjere chai kindonyi. Aya anabonya kazi kubonya. Hata leo ndo choka. Ndo mwapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo umemuuza na ataenda. Wala sindabonya kazi ndi hata wadachasha tangela niyo leo. Sasa mimi nikienda naye wadashafahamu. Asubuhi akiamka na mdekia tangela msa wamo. Sasa unaona watu hayo mwapo kuamka viongero oshiswa buganga hakuna dawa, alienda na dawa, hakuna dawa. Ulimpeleka wewe mwenyewe. Tena ulimuuza mwenyewe kwa mwenzako. Nakumbukaga kuna mwingine alikuwa hapa. Wewe mama, chitanda kwa chitandika bana. Ndekuchi kuchitandika nicha. Hizi nyumba ndogo ndogo. Baada tu chama chikabikirwa pilo zinawekwa pande na pande. Baada ya siku chache mzee ametoka na maliboro kama ameenda dukani. Sasa hebu endelea hapo chini.
5. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie Wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile apendayo.
Hapo ngoja Bwana sio sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa mzee anamwambia kwamba kijana atengeneze vile babake anafanya nini.
Anapenda.
Sasa unajua kijana anajua vile babake anapendaka chakula.
Ndio.
Hajui.
Ajui ndio mkubwa.
Yeah?
Mkubwa ndo anajua.
Mkubwa ndio anajua.
Ndio.
Hapa tena mama ndio anajua.
Ndio.
Ndio kwa chumvi kingi, hapewaki chumvi mingi, mafuta sio mingi, yeye ndio anajua.
Yeye ndo anajua.
Na hapa hapa anakorogwa. Huyu jamaa akishachukua uta kwenda kuinda, ingia hapa hapa kwa boma. Tekona mbulile. Bwana sasa.
Amen.
Na ujanja yule Esau alikuwa na manyoya kwa mikono.
Na nywele.
Ukisoma hapo nasema, hebu soma hapo kidogo. Eti sasa si baba atajua.
Ndio.
Soma, sikia.
10. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika
Manyoya kwa mkono. Endelea.
na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu.
Sasa sikiza mimi mama yako ninavyokueleza. Wacha hiyo shida mimi nirudie nibebe, lakini wewe una shida. Unaona vitu vinabadilishwa hapo kwa hapo.
Ndio.
Afadhali mama mwanapo inini wewe chizi, lakini wewe uwe
Fresh.
ama
Ndio. Ndio.
Sawa makirika. Wacha mimi. Wacha mimi. Lekani munikae dededede, lakini baraka hebu endelea hapo mbele uone ile vile mchezo unachezwa.
Enenda ukaniletee wanambuzi wawili. 14. Akaenda akawatwaa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyependa babaye. Kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyekuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake.
Hapo Bwana sasa unaipata? Sema kisema. Haleluya.
Amen.
Yule baba yake anangojea kijana ameenda wapi?
Porini.
Mawindoni. Hapa amebadilishiwa, hata mikono imepasuliwa, ngozi imewahani nini ya mbuzi, hayana nguo, nguo naenda na ngozi ya mbuzi ndio maisha imebadilishwa tayari. Hata wewe ukikuja hakuna chochote.
Chochote
Sasa hapa chini kusoma hapo kuna kidubedube sasa. Manake lazima amhang ndio mbariki vizuri na amwekelee mkono.
vizuri.
Lakini sasa akimpapasa papasa hivi anaona ni bana kwa huyo shosho. Haleluya.
Amen.
Kwa nini umerudi haraka namna hii na unachelewaga? Hapo anasema hai Bwana, kwa maombi yako Bwana ameyafungua njia. Sasa mwisho anapapasa anapapasa, anataka kubariki, ni sawa sawa tu, lakini akagutuka. Sauti si ya Esau, lakini harufu
Yes.
maana nguo perfume Perfume ni ya Esau. Sasa la hapana, lakini ni sawa sawa. Bwana
Amen.
sema mama unanipata?
Ndio.
Maisha yamebadilishwa. Hata kama unafanya ndio unasikia watu wanafanya kazi wakati wamezeeka, kwenda kutafuta pension haiko. Ama mjaona watu kama hao?
Ndio.
Eh?
Ndio wako.
Eh? Aliandika kazi, lakini kazi haikuandikwa na yeye mwenyewe, si yeye, ni mtu fulani anafanya. Na kupatia sasa maoni. Ukienda nyumbani kwetu, mimi nilizikwa zamani, hata utakuta kaburi imeandikwa hapo miaka yako, na mimi niko. Bwana Yesu sana.
Amen.
Na ni kwa sababu ya Bwana, kama si Yesu singekuwako. Walizika zamani, lakini wanashindwa. Huyu mtu alimeza nini?
Amen.
Unanipata?
Amen.
Sasa kama ulibadilishiwa maisha, lazima maisha yako haiwezi kwenda sawa. Maana unaweza kuzungumza wewe ni kijana, lakini ukiwa ofisini ni wewe ni mzee. Hebu endelea hapo chini. Uone sisi watu wameteseka.
17. Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate alioufanya. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. Unani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako, ule mwindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiye mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa. Akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu.
Hapo pale sasa. Sasa angalia siri ambayo shetani anafanya. Yeye anashika anasema mikono ni ya nani?
Esau.
Na akimshika hapo maana Esau alikuwa na manyoya mpaka ya kifua. Kashika kaona ni sawa. Lakini sasa kitu ikamchanganya ni Esau. Naye tena akimhani sana anasikia perfume ya Esau, nguo ni za Esau. Kaona hata sitachunguza chunguza. Bwana Yesu sana.
Amen.
Sasa inaweza kuwa katika maisha yako ile mipango unayopanga katika maisha yako si wewe, ni mwingine. Unajua tayari baraka zimeenda. Ha?
Ndio.
Lakini zimeenda kwa sababu gani? Kwa sababu ya chakula.
Chakula.
Chakula. Watu wengi walipoteza baraka zao na chakula. Hebu nenda hapo chini.
24 na 23. Wala hakumtambua kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula.
Mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsongezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu. Naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wewe mbingu, na ya mnono na manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mivinyo. Mataifa na wakutumikie, na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako na wakusujudie.
Hapo unaona sasa amepewa nini?
Baraka,
Ha?
mamlaka.
Amepewa kila kitu.